Goli, wenzio wanashangilia hela. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG 23-24, Dodoma Jiji walipangiwa na halmashauri ya Dodoma hapa la jiji la Dodoma milioni 745. CAG alivyoenda kukagua akakuta wametumia kwenye timu bilioni 1 na milioni 17, ongezeko la milioni 427 hazijulikani zilienda wapi. Wanasema walitumia kwenye timu nje ya milioni 700 walizojipangia. Wizi sio wizi? Au walipaswa wao uraiani? Lakini sio hivyo. CAG anasema Dodoma halmashauri ya jiji ilichepusha shilingi bilioni 1, hazijulikani ziko wapi, hazikupangwa kwenye bajeti, hazikupangiwa matumizi. Alipokuja kukagua mwaka wa fedha 23/24 akagundua bilioni 1 imepotea Dodoma. Lakini kingine, CAG anasema kuna mikopo walipeana hapa kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa mwaka 23/24. Bilioni 5 hiyo haina ushahidi na haijarejeshwa, imepotea. Ndio ile CCM unaonaga wanasombeaga watu kwenda kwenye mikutano yao. Au nyinyi watu wa Dodoma niambieni, ni nani katika hizi bilioni 5 za CAG alishawahi kunufaika akaitwa akapewa tabuku 20? Nyosha mkono juu. Sasa hawa ndio tulitegemea wawe jela, Lissu awe uraiani. Kwa nchi hii na kituko hii, walioiba mabilioni haya wako uraiani, anayepigania haki yuko jela. Hapo sijagusa soko la Ndugai la bilioni 14. CAG anasema linatumika asilimia 13 tu, 87 halitumiki, lakini wamewekeza bilioni 14. Kuna soko lingine la Mtumba bilioni 18, CAG anasema halitumiki. Mahela yote ni ufisadi. Nilitegemea leo mkurugenzi wa jiji yuko jela, Lissu yuko uraiani. Madiwani wako jela, Lissu yuko uraiani. Wabunge wa Dodoma wote wanaohudhuria jiji wako jela, Lissu yuko uraiani. Nchi yetu kwa sababu ya ujinga, wenye haki wako jela, wezi wanadunda. Na CAG akija mwakani atasema wezi hawa hawa wameiba hela kama hizi hizi kwa eneo hili hili, wakati hakuna vyoo, hakuna masoko mazuri, hakuna barabara, watoto wetu hali ni ngumu, vijana tumepigika. Kweli si kweli? Kwa sababu ya muda nimalizie jambo moja. Nitajisikia vibaya sana nikishuka sijaliongea. Utekaji. Utekaji. Kwanza kwa ushahidi tu. Kwa ushahidi. Mpaka sasa hivi ushahidi pekee kwamba kuna vyombo vinateka watu wa kimahakama ni polisi. Hakuna raia wa kawaida yoyote katika mahakama ya mkoa wowote amehukumiwa kuteka na kuua mtu isipokuwa jeshi la polisi. 2025 OCCID aliyekuwa OCCID wa Mtwara
Walichoka sana, walikataa. Tulipofika Babati, kasimamisha gari, nikamwambia ngoja niongee na katibu mkuu. Nikamwambia dereva ngoja nikamshawishi katibu mkuu tulale Babati tuanze safari asubuhi. Kamfuata na nikamwambia katibu mkuu, nafikiri tulale hapa alafu tuanze safari asubuhi. Katibu mkuu akanijibu kisela, tule hapa tuendelee na safari. Si unaona alijibu kisela kabisa. Kwa hiyo tulifika hapa saa 8 usiku. Hii kazi ni ya mashaka sana, na tunaifanya kwa sababu ni wito. Tumekuja hapa kumsema Samia. Samia sio girlfriend wako, Samia ni rais aliyejiweka wa nchi. Maana yake nini? Maana yake tumekuja kuisema serikali. Tumekuja hapa